Hapa ni Luvungi, Jemedari Ngoma Nzito anawasili Luvungi hapa. Kuna Jemedari Ngoma Nzito anawasili hapa, ni Luvungi, ni vers Kamanyola, ni vers Kamanyola.
Karibu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Kwetu Kivu Media, tunawakaribisha kwenye kipindi chetu chema cha matangazo ya habari toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama ni mara ya kwanza kwenye channel yetu, hakikisha una subscribe na comment na kushare ili wengine waendelee kupata habari zetu za kila siku. Hii ni Kwetu Kivu Media ikikupeperushia habari za ukweli zinazoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Inakupeperushia habari asubuhi, mchana na magharibi. Basi ndugu mpenzi mtazamaji, hakikisha una like hapo chini, una comment aussi, unajiabonner et aussi una partager juu habari yetu endelee kufikia wengine. Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu tukupashe. Katika hali inayoashiria mabadiliko mapya katika mzozo unaoendelea katika jimbo la Kivu Kusini, kiongozi wa wazalendo anayejiita Jenerali Ngoma Nzito ameripotiwa kuingia katika eneo la Luvungi lililoko katika wilaya ya Uvira. Kuwasili kwake kunajiri wakati maeneo jirani ikiwemo Kamanyola yakiwa chini ya udhibiti ya waasi wa M23 kwa takriban miezi 6. Ripoti kutoka vyanzo vya ndani zinaeleza kuwa Ngoma Nzito na wapiganaji wake wameungana na vikosi vya wazalendo vinavyoongozwa na General William Yakutumba, kiongozi wa muda mrefu wa wazalendo katika eneo hilo. Yakutumba amekuwa akiendesha harakati zake katika eneo la Fizi na Uvira na anafahamika kwa upinzani wake dhidi ya makundi mbalimbali yenye silaha pamoja na serikali kuu. Kuungana kwa Ngoma Nzito na William Yakutumba kunaonekana kama juhudi za kuimarisha na kuratibu mapambano dhidi ya waasi wa M23 ambao waliteka mji wa Kamanyola na maeneo mengine muhimu katika uwanda wa Ruzizi mapema mwaka huu mnamo Februari mwaka wa 2025. Hatua hiyo ya M23 ilisababisha wasiwasi mkubwa wa kiusalama na kibinadamu katika eneo hilo. Wazalendo ambao ni muungano wa makundi mbalimbali ya wanamgambo wenyeji wanaodai kutetea ardhi yao dhidi ya kile wanachokiita uvamizi, wamekuwa wakipambana na waasi wa M23 kwa kuungwa mkono mara kwa mara na jeshi kuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Hata hivyo, muundo wao si rasmi na mara nyingi hujumuisha makundi yenye viongozi na maslahi tofauti. Ingawa jina la Jenerali Ngoma Nzito si maarufu katika medai ya mizozo ya Kivu ikilinganishwa na Yakutumba, kuibuka kwake kunaashiria kuongezeka kwa juhudi za wazalendo za kujipanga upya na kupinga upanuzi wa M23 katika jimbo la Kivu Kusini. Hali katika eneo la Luvungi na viunga vyake bado ni ya wasiwasi, huku raia wakiwa katikati ya mivutano ya kijeshi. Uwepo wa makundi mengi yenye silaha unaongeza hatari ya mapigano na ukiukwaji na haki za kibinadamu. Bado haijafahamika wazi ni nini hasa malengo ya muungano huu mpya wa wazalendo na ni kwa kiasi gani wataweza kuleta changamoto ya kweli kwa udhibiti wa M23 katika eneo hilo. Kumekuwa na taarifa zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii yakidai kuwa wanamgambo wazalendo wamefanya uvamizi na kuchukua udhibiti wa eneo la Panzi katika jiji la Bukavu mkoani Kivu Kusini. Hata hivyo, uchunguzi wa kina na taarifa kutoka kwa vyanzo vya habari vya kuaminika na mashirika ya upekuzi wa habari wamebainisha kuwa madai haya si ya kweli. Shirika la kuangalia ukweli wa habari Congo Check katika ripoti yake ya hivi karibuni ya mwezi Julai mwaka 2025 ilikanusha vikali taarifa hizi na kuzitaja kama habari za uongo. Kwa mujibu wa Congo Check, ingawa kulikuwa na Uwepo wa wapiganaji wa Wazalendo katika eneo ya jirani ya Nyatende mnamo Juni mwaka 2025, ambapo milio ya risasi ilisikika eneo la Panzi, halikuwahi kuwa chini ya udhibiti wao. Ripoti hiyo ilisisitiza kuwa Panzi ilisalia chini ya udhibiti wa M23 AFC na hali ilikuwa tulivu wakati uchapishi wa ripoti hiyo. Hata hivyo, ni muhimu kutambua kwamba katikati ya mwezi Juni mwaka 2025 kulitokea mapigano makali kati ya wazalendo na waasi wa M23 katika viunga vya jiji la Bukavu. Vyombo vya habari vya kimataifa na vya ndani ikiwemo Radio Okapi viliripoti kuhusu mapigano hayo yaliyotikisa maeneo ya karibu na Panzi, Bagira na maeneo mengine. Mapigano hayo yalionekana kama sehemu za operesheni kubwa za jeshi ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC likishirikiana na wazalendo kwa lengo la kuikomboa mji wa Bukavu kutoka kwa mkono wa waasi. Muktadha wa mgogoro. Jiji la Bukavu liliingia chini ya udhibiti wa M23 mapema mwaka wa 2025, hali iliyozua mzozo wa kibinadamu na kiusalama. Wazalendo ambao ni raia wanaojitolea wameibuka kama kundi linaloshirikiana na FARDC kupambana na makundi ya waasi hususan M23 katika jitihada za kulinda maeneo yao. Kwa kumaliza, ingawa hali ya usalama katika jimbo la Kivu Kusini bado ni tete na mapigano yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara, taarifa mahususi ya wazalendo kuivamia na kuidhibiti Panzi zimekanushwa na vyanzo vya kuaminika. Wananchi wanashauriwa kuwa waangalifu na taarifa zisizothibitishwa zinazosambazwa kwenye mitandao ya kijamii. Katikati ya mapigano makali yanayoendelea katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Kusini, kamanda mkuu wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC ametoa kauli nzito akisisitiza kuwa jeshi la taifa ndilo pekee lenye mamlaka halali ya kikatiba ya kulinda raia na mipaka ya nchi. Kauli hii inakuja wakati ambapo jeshi linashirikiana na makundi ya wanamgambo wa kujilinda maarufu kama Wazalendo katika vita dhidi ya waasi wa M23. Akizungumza na wanahabari, kamanda huyo ambaye hakutajwa jina gazetini aliyofanya vikali dhidi ya dhana kwamba makundi ya kujilinda hao wanamgambo wa eneo wanaweza kuchukua jukumu la jeshi la taifa. Ulinzi wa raia na ardhi yetu ni jukumu la pekee la FARDC. Hakuna kundi jingine liwe la kujilinda au la aina yoyote lenye uhalali wa kubeba silaha na kujihusisha na operesheni za kijeshi, alisema. Kauli hii inasisitiza hali tete na changamoto zinazoikabili serikali ya Kongo katika jitihada zake za kurejesha amani na usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa upande mmoja, FARDC anategemea ushirikiano na wanamgambo wa Wazalendo ambao wana ufahamu mzuri wa maeneo ya mapigano na wana ari ya kupambana na M23. Kwa upande mwingine, kuna wasiwasi mkubwa kuhusu nidhamu ya uwajibikaji na ukiukwaji wa haki za kibinadamu unaoweza kufanywa na baadhi ya wanamgambo hao. Ushirikiano kati ya FARDC na Wazalendo umekuwa swala linalozua mjadala, huku baadhi ya wachambuzi wa masuala ya usalama wakionya juu ya hatari ya kuimarisha makundi ambayo yanaweza kuwa vigumu kuyadhibiti pindi mzozo wa sasa utakapomalizika. Hata hivyo, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetetea ushirikiano huo kama hatua za dharura na ya lazima ili kukabiliana na kile kinachokitaja kuwa uchokozi Unaofadhiliwa na Rwanda kupitia M23. Mzozo katika majimbo ya Kivu umesababisha maafa makubwa ya kibinadamu huku maelfu ya raia wakiuawa na mamilioni kulazimika kuyahama makazi yao. Mapigano yamezidi kuwa makali katika miezi ya hivi karibuni huku M23 ikiteka maeneo muhimu na kusababisha hali ya wasiwasi mkubwa. Kauli ya kamanda wa FARDC inaonekana kama jaribio la kusisitiza mamlaka ya serikali kuu ya jeshi lake na kuweka mstari wazi kuhusu nani anapaswa kuwa na jukumu la ulinzi. Hata hivyo, utekelezaji wa agizo hili unakabiliwa na uhalisia wa hali ya vita ambapo FARDC inaendelea kutegemea msaada wa wazalendo ili kukabiliana na tishio la M23. Wakati huo huo, jamii za kimataifa zinaendelea kutoa wito wa kusitishwa kwa mapigano na kutafutwa kwa suluhu ya kidiplomasia kwa mzozo huo wa muda mrefu.